Babu Idi, niseme wanaume baadhi yenu, sio wote.
Ndio, ndio. Mm. Mm.
Inahuzunisha, inatia huruma sana pale unapokuwa unamuona mwanamke anataabika na watoto, na wakati watoto mmepanga nyinyi pamoja muwe na watoto, au sio?
Mm. Mm. Ndio. Kabisa kabisa.
Lakini mwisho wa siku anakuja kuachiwa mtu mmoja. Dada, karibu hapo, karibu hapo kwenye kiti, hapa hapa kwenye kiti hapa.
Hapa.
Karibu, kizungusha hichi kiti, zungukia huku.
Kama mimi nilivyoangalia hivi.
Uko sawa eh?
Mm.
Hapo kaa relax tu. Sogea mbele kwenye mic.
Hapo hapo.
Hapo hapo. Unaweza kutema hiyo Big G sijui. Haya, karibu sana.
Asante.
Unaongea kwenye hicho kisemeo hapo, alafu kidogo sauti utoe ili watu wakusikie, sawa eh? Kwa mwaka 2024 ndio tuseme mtu wetu wa kwanza kumpokea tena katika matatizo ambayo yanaendelea.
Mm.
Babu Idi, nilikuwa nasema kitu kimoja hivi.
Ndio.
Hivi vitu nilikuwa navizungumza sana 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 tena. Katika kupendana, mnapendana nyinyi wawili, lakini mwisho wa siku katika kuachiwa majukumu au kuachana majukumu inawezekana ikawa kwa mtu mmoja.
Mm.
Huyu dada hapa unaitwa nani?
Asia.
Asia. Asia, unatokea wapi?
Natokea Buguruni.
Sasa hivi unatokea Buguruni. Asia, ongeza sauti kidogo. Yani hatukusikii, yani zungumza, yani kuwa na amani.
Mm. Ongeza sauti, zungumza eh.
Zungumza kama ulivyoweza kuzungumza na mimi, nikakusikia nikakuelewa. Maumivu yako tunayajua, lakini tunaomba uongee kidogo ukasikika, sawa eh? Asia kutokea Buguruni.
Mimi ni mama wa watoto watatu. Niliolewa huko Bunju na mume wangu, lakini nilivyopata mimba imefika miezi 9 akaniachia chumba akaondoka. Mpaka sasa hivi sijui aliko. Nina changamoto ya hospitali, sina vifaa, sina hela ya kula, sina na changamoto ya damu, kila siku naishiwa damu.
Ni
Silie.
Naomba mama zangu mnisaidie.
ngoja kwanza. Mimba sasa hivi ishafikisha, ulisema miezi 9 kasoro. Miezi 9 kasoro.
Ndio miezi 9, lakini huu mwezi wa pili ndio mwezi wangu.
Huu mwezi wa pili ndio mwezi wako.
Lakini mwenzangu mpaka leo nikimpigia simu hapokei. Sasa hivi simu imezima kabisa. Na hapo ameondoka tangia mwezi wa kwanza.
Ameondoka nyumbani toka muda gani? Ameondoka toka mwezi wa kwanza. Mimba ina miezi 9. Huu mwezi wa pili ndio mwezi wako kwenda kujifungua.
Ilikuwa na miezi 8 ndo alivyoondoka. Sasa nina changamoto hapa, chakula chenyewe asubuhi dida ndo alinitumia nauli mpaka hiyo soda ndo nakunywa pale ndo chakula changu cha kwanza. Sili kwa wakati.
Na hii damu unapungukiwaje? Yani damu inapunguka vipi?
Ndo niliambiwa nikapime tena wajue kama kuna tatizo jingine, kwa sababu damu kila siku inaisha, kila nikienda damu inarudi nyuma.
Kila siku damu inarudi nyuma.
Mm.
Ukimpigia mwanaume sasa hivi ndo kaamua kukuzimia simu.
Sasa hivi simu kazima. Mwanzo alikuwa mpaka saa 7 nikimpigia yupo kwenye baa anakunywa, anapokea simu anambia nitakutafuta, nikipiga tena baadaye inakuwa imezimwa, mpaka sasa hivi haipatikani kabisa.
Kaondoka mwezi wa kwanza.
Kaondoka mwezi wa
Mm.
Mimba ina miezi, nafikiri mnamuona, na miezi 9, na mwezi huu wa pili ndio muda wake wa kwenda kujifungua.
Ishafika miezi 9. Yaani ukimwangalia hata hali yake manake ndo sio nzuri eh.
Huyu mama hali yake sio nzuri kwa sababu anasema anapungukiwa damu kila siku. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mwanaume yupo na akimpigia simu ilikuwa anasikika, akisikika kutokea kwenye baa.
Kabisa.
Anakunywa pombe, hajui kama mwenzie anapata matatizo gani, jamani wanaume.
Analewa. Eh. Eh.
Lakini pili, unamkimbia mtu tayari mimba yake ina miezi 8.
Kabisa kabisa.
Sasa hivi umesema unashikiliwa na mtu tu unakaa kwake. Hebu niambie, uko kwake anapokaa na hivi una ujauzito, unaishije?
Kwanza hapo napokuambia nilienda tu kwa ajili, nilikuwa nimeenda pale hospitali pale plani kupata vipimo, lakini nakokaa kabisa alionipokea rafiki yangu Kigamboni, yeye ana watoto watatu, ana chumba kimoja. Nilikaa pale nikawa najaribu kupika chapati, lakini nimeshindwa na hali yangu, moyo unaenda mbio kwa sababu ya damu, nikaacha.
Mm. No.
Naomba tu nisaidiwe nipate sehemu.
Wow.
Kwa saizi unakaa kwa nani?
Anakaa Kigamboni kwa rafiki yake, kwa sababu ibidi nimtumie nauli aje.
Hapo tu nimeenda mama Kigamboni kwa rafiki.
Na hiyo nauli anakuambia ndo kanywe na soda hapo nje. Sasa
Watoto wako wengine wako wapi?
Watoto wapo kwa mama, mama naye ana tatizo la moyo.
Kwa hiyo huyo mwanaume hata ndio watoto wake pia wao. Huyo mwanaume wako aliyokukimbia ni watoto wake. Yeye anahudumia watoto?
Mpaka sasa hivi hamna huduma.
No. Analewa tu.
Analewa.
sasa si yuko baa na anabanjuka tu eh? Anabanjuka tu ajali kama kuna kiumbe cha miezi 8 ina.
Siku nyingine ukipiga anapokea mwanamke, dada niambie dadangu, anakuitikia hivyo.
Anakwambia niambie dadangu.